Ndugu yangu, kaka yangu, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Mlewa, mashekhe nyote mliokuwa mbele hapa na maimamu wa misikiti, vijana wetu na walimu mbalimbali, watoto wetu nyote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tumo bado katika msimu wa kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Jambo hili tunalolifanya hapa mjini Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro ni jambo ambalo linafanyika kote duniani kwa kipindi hiki. Nchi mbalimbali Waislamu wanakaa na kualika hata wasiokuwa Waislamu, zikiwemo hata nchi hizo za wenzetu, nchi za kimagharibi. Waislamu wanakaa hasa katika mwezi huu na miezi inayofuata kwa ajili tu ya kuadhimisha kuzaliwa kwa bwana huyu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikiwa maulidi ya mtume ina maana, basi miongoni mwa maana ya maulid ni kuonesha kwamba mtume alifanikiwa, mtume alishinda, mtume alifikia malengo yake, kwa sababu kama tulivyoambiwa hapa, sisi tuko mwaka 2024, mtume alizaliwa mwaka 570, ni karne 14, tuko karne ya 15. Kwa hiyo inaonyesha kwa vikao hivi vinavyofanyika kote duniani, Waislamu wakatoka, wakaazimia, wakavaa vizuri, wakapendeza, wakaingia gharama ya vyakula na mapambo, wakaalikana, kisha wakakutana. Kubwa nini? Tarehe ya mtume kuzaliwa. Kisha wakataja sera yake, wakamsifu, wakataja baadhi ya sifa zake. Ikiwa ina maana basi huyu mtume ana ushawishi mkubwa sana. Nataka tuelewe kwamba huyu Muhammad bwana mkubwa huyu leo hii duniani ana wafuasi kwa takwimu za chini kabisa baina ya watu bilioni 1.9 na bilioni 2.3. Bilioni. Takwimu hizi nyingi ni takwimu za wasiokuwa Waislamu. Sasa walimwengu duniani wako wangapi mpaka sasa hivi? Takwimu zinatuonyesha wako takriban bilioni 8.2. Bilioni 8.2. Haya, maana yake ni kwamba huyu Muhammad wafuasi wake ni asilimia takriban 25 ya wakazi wote wa duniani. Asilimia 25 ni robo. Yaani tukiwagawa wakazi wa dunia hii wote katika mafungu manne, fungu moja ni wafuasi wa Muhammad. Unaona namna gani kufanikiwa huyu bwana? Kwa hivyo katika kila watu 100 takriban 25 ni wafuasi wa Muhammad. Lakini si hivyo tu, Takwimu zinaonyesha kwamba katika dini ambayo wafuasi wake wanazidi kwa kasi sana ni hawa wa Muhammad, kwa sababu ya fakta mbili, awami mbili. Kwanza, hawa watu wanazaa sana na pia wanaoa sana, lakini vile vile wameweza kushawishi wasiokuwa wao kuingia katika dini. Ndugu zangu, swali linabaki ni kwamba alifanya nini huyu Muhammad? Ni jambo gani lilimfanya akashinda? Sisi sote leo hii kwa mavazi yetu, kwa vyakula vyetu, kwa namna tunavyokula, kwa namna tunavyotembea, tunajifaharisha na huyu bwana, tunamwiga huyu bwana. Unadhani alishinda kwa kutumia mabavu, kwa kutumia nguvu, kama ambavyo wengine duniani wamejaribu kuonesha hivyo? Hivi katika jamii kubwa yenye umma mkubwa wa Waislamu kuliko wengine wote duniani ni jamii ya Waarabu? Hapana. Waislamu, nchi yenye Waislamu wengi duniani kuliko nchi yoyote ni Indonesia. Ina Waislamu zaidi ya 250 milioni. Haya, wale wa Indonesia kwa Waarabu, katizame masafa baina ya Maka, Madina, Saudia mpaka ufike Indonesia ni masafa kiasi gani? Je, palipiganwa vita kule Indonesia mpaka wale watu wakamkubali Muhammad? Kuna vita vyovyote ulivisikia kwamba Uislamu ulipelekwa Indonesia kwa upanga, kwa silaha? Alifanya nini huyu Muhammad mpaka umma wote ule ukawa kila siku unatamka ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Na waulizeni, Malaysia ni nchi hizo hizo za mashariki ya mbali. Waislamu wa Malaysia ni wengi sana. Mtume alitumia mabavu kuwapelekea Uislamu. Haya, wewe Mpare na Mchaga, nani kakulazimisha kuingia katika Uislamu? Ulilazimishwa? Babu zako walipigwa mpaka wakaingia katika Uislamu? Alitumia nini huyu Muhammad? Hakutumia mabavu, hakutumia nguvu kama inavyosema leo hii. Hivi Waislamu wa pwani ya Afrika Mashariki, kuanzia Somalia kule kwa Mabarawa, ukashuka chini mpaka ukaingia Mombasa, pita Lamu, Siu, Pate, nenda mpaka Malindi, ushuke chini mpaka Mombasa, uingie Digo area kule kwa Wadigo Tanga, ushuke mpaka Bagamoyo, nenda mpaka uingie Dar es Salaam, nenda mpaka uingie visiwa vya Zanzibar, nenda mpaka Komoro. Nani alinyanyua upanga kuambia watu ingieni katika Uislamu? Watu hawakulazimishwa kuingia. Kuna jambo lililowashawishi waingie, na jambo lenyewe linatafsiriwa na aya tuliyosema, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa wewe Muhammad ni mtu unayetumia mabavu, nguvu, ubabe, mkali, mwenye moyo msusuavu, huna huruma, huna rahma, huna upole, lamfaddu min hawlik, waliokuwa pembezoni mwako wangekukimbia wewe. Haya mafhumu mukhalafa yake nini? Ni kwa kuwa haukuwa hivyo, kwa hivyo hawakukimbia, walikukamata wakaambatana na wewe, wakaelezana namna ulivyoishi, wakatamani kwa kuiga. Babu zetu katika mikoa ya pwani walipokuja watu kutoka bara Arabu, Mahadrami na wengine na masharifu, walipokuja katika biashara, watu walipenda maisha yao, walipenda namna walivyokuwa, ukarimu wao, upole wao, wakatamani na wao waishi kama hawa wageni namna wanavyoishi. Ndipo walipoingia katika Uislamu, walivutiwa na tabia za Kiislamu, na ndivyo inavyotakiwa. Hapana mabavu yoyote yaliyotumika. Ndio utagundua kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale Maka, pamoja na vitimbi vyote alivyofanyiwa na akafukuzwa katika mji wa Maka, lakini alirudi katika mji wa Maka akiwa mshindi katika Fathu Maka. Na alipokuwa mshindi hakufanya kisasi, akawapiga wale Makureishi waliomtoa na wakamdhulumu. Kwa lugha nyingine, aliwashinda bila kutumia mabavu. Vita vyote unavyovijua wewe katika Uislamu ni vita ambavyo Waislamu wamelazimika, ni vita ambavyo Waislamu waliingia kwa dharura, lakini hawakuwa na nia ya kupambana ili wafikishe Uislamu. Ndugu zangu, kuna vitu ambavyo huwezi kutumia mabavu kuviingiza kwa mtu. Miongoni mwa vitu hivyo ni imani. Imani tumefundishwa katika madrasa zetu tukiwa watoto, ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu, ni kile kilichotuama katika moyo wa mtu, hiko hakiingizwi kwa nguvu. Ni kama mtu kumpenda mtu, huwezi kumlazimisha, huwezi kutumia mabavu, huwezi ukachukua silaha ukamshikia mtu kwamba bana nipende, haiwezekani. Sasa dunia, ndugu zangu, inakiri kwamba Muhammad ni mtu mwenye ushawishi kuliko watu wote duniani. Miaka michache iliyopita kuna mzungu anaitwa Michael Hart. Kwa vijana wetu wanaojua lugha ya Kiingereza, hata wanaojua lugha ya Kiarabu, wakagoogle hicho kitabu chake watakiona. Michael Hart aliandika kitabu cha watu 100 wenye ushawishi mkubwa duniani katika historia, tangu dunia iumbwe mpaka leo hii, watu ambao wana ushawishi mkubwa kuliko wengine duniani. Akateua watu wangapi? 100. Michael Hart, mzungu huyu, akawaandika kwa namba kwamba namba 1 ni nani mpaka namba 100 ni nani katika hao. Ukiwatizama orodha yao wameandikwa watu hata kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, kina Socrates, kina Plato, kina Aristotle. Hawa ni watu ambao walikuwa ni wanafalsafa katika zama za Wagiriki kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, miaka 500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, 400, 300 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Aka orodha yote akaandika. Namba 1 katika hao wote alimwandika ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hatukumsomea aya wala hadithi, alifanya utafiti. Kwa hiyo Muhammad namba 1 katika kitabu cha Michael Hart, The Most Influential Persons in History, mtu mwenye ushawishi, watu wenye ushawishi kupita wote duniani katika historia. Yuko Nabii Isa, yuko Nabii Musa, watu wakubwa wakubwa mnawafahamu wameandika, lakini Muhammad namba 1. Kisha akajieleza kwamba kwa nini awe Muhammad namba 1. Lakini anasema kwamba wengi watashangaa kwa nini nimemteua Muhammad kuwa yeye ndio namba 1. Anasema wengi watashangaa. Katika maelezo yake anasema miongoni mwa maelezo kwamba Muhammad huyu hakuwa ni religious leader peke yake, alikuwa ni secular leader. Nini maana maneno haya? Yaani hakuwa ni mtu ambaye anazungumzia akhera tu akhera tu, alikuwa na mikakati ya dunia pia. Aliwapanga watu kidunia na kiakhera. Hakuwa kiongozi wa kiroho peke yake. Ndio maana nikamweka namba 1. Ana ushawishi mkubwa. Hivi inahitaji utafiti. Mtu ambaye sisi kila siku tunanyanyua adhana lazima tuseme ashhadu anna Muhammadan Rasulullah mara ngapi kwa siku? Mtu ambaye sio adhana tu, iqama yenyewe tukisimamisha sala lazima tumtaje. Mtu ambaye katika maisha yetu ya kila siku, na ni utamaduni ambao unaanza kupotea sasa hivi, pengine watoto wadogo hawajui. Mtu ambaye ilikuwa Mswahili Muislamu hata anapopatwa na jambo la ghafla la mshtuko, maneno alikuwa akiyatamka akisema Hamad au Muhammad, Sababu Mtume alikuwa anaishi katika ndimi na vifua vya Waislamu. Huyu Muhammad anatajwa na Muislamu aliyekuwa sahihi katika harakati zake za maisha ya kila siku, lazima awe anamtaja. Nadhani tunasikilizana kwa wale waliokuwa karibu hapa. Ilikuwa lazima amtaje, akiokota kitu atasema Hamad. Ilifikia mahala, japo sio kiapo cha kisheria, sheria haikitambui, lakini mtu alifikia mahala anaapa kwa masahafu ya Mtume ili akubalike kwamba anachokisema ni sahihi, anaapa kwa mashafu ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyu Muhammad ni mtu ambaye lau Waislamu wakizozana, wamekutana mahala wamezozana, kinachoondosha mzozo ni watu kuambiwa jamaa msalieni Mtume. Watu wakiambiwa jamaa msalieni bwana Mtume, maanake munkari unashuka, mzozo unatulia. Namna alivyokuwa anatawala vifua vya Waislamu, anatawala vile vile ndimi za Waislamu, anatawala maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo Waislamu wakiambiwa jamaa msalieni Mtume, msalieni Mtume, ndio Mswahili sasa wanasema hawa mabwana tukiwakamata bwana hakuna cha msalia Mtume, manake hatuwasamehe, manake akishasaliwa Mtume watu wanashuka chini, munkari unakwisha. Ndivyo alivyotawala ndimi zetu, ndivyo alivyotawala vifua vyetu. Hakuna haja ya utafiti mkubwa kujua kwamba mtu huyu ameathiri sana watu duniani. Kila unamtizama hapa, kila ukimtizama barabarani, mavazi yake ni mavazi kwa sababu ya Mtume. Namna anavyoanza kula kwa sababu ya Mtume, namna anavyopanda kitandani kwa sababu ya Mtume, anamuiga Mtume. Haya, kuna mtu duniani mwenye ushawishi kiasi hicho? Bali hakuna. Lakini hakutumia mabavu. Dunia leo hii inapotuambia kwamba Uislamu ni dini ya mabavu, inatukosea sana. Naam, naam, kila nyumba ina pipa la takataka. Panaweza kutokea Waislamu wakachafua jina la Uislamu ambao ni wachache, lakini yule anayetafuta kuchafua Uislamu atawatumia wale wachache kuchafua Uislamu. Hivi ndugu zangu, nataka kuwaulizeni, vita kuu ya kwanza na ya pili duniani iliyoua kwa takwimu, baadhi ya takwimu, zaidi ya watu milioni 40. Nani aliwaua watu wale? Ni Waislamu. Kwa nini dunia ituambii nani? Si hao wanaotufundisha ustaarabu leo hii ndio walioua watu milioni 40? Babu zetu wa Kipare na Kichaga na wengine si walivalishwa magamba wakaenda kupigana, lakini vita sio vya kwao, wakaua na kuuliwa, lakini wenye vita wenyewe walikuwa kina nani? Waislamu, si Waislamu. Aliyepiga bomu la nyuklia akaua watu mpaka leo hii wengine wanaathirika, ilikuwa Waislamu? Si hao hao wanaotufundisha ustaarabu na kutuambia mauaji hayafai, si ndio walioua? Haya, Christopher Columbus ameambiwa aligundua bara la Amerika, alikuwa Muislamu? Hakuwa Muislamu. Aliua Wahindi wekundu kiasi gani? Na leo anatukuzwa. Huyu Vasco da Gama aliyekuja ukanda wetu huku wa pwani mpaka Mombasa kwenye Fort Jesus kule ngome ya Jesus, akapambana na babu zetu akaua, alikuwa Muislamu? Si alikuwa hawa? Si ndio hawa wanatufundisha ustaarabu, wanaitwa kwamba wastaarabu wameendelea, si ndio walioua watu wote hawa? Alexander the Great, huyo bwana mkubwa ambaye mpaka leo hii Misri kuna mji unaitwa Alexandria kwa jina lake, aliyepigana vita akaua sana mpaka akaja kuishia Misri, alikuwa Muislamu au alikuwa ni mtu wa nchi zao? Mussolini na Hitler katika vita kuu ya pili walikuwa Waislamu? Si walikuwa wazungu? Si walikuwa ni Mtaliano na Mjerumani? Si ndio wanatufundisha ustaarabu leo hii?
Haya, aliyekuja kukoloni nchi zetu, akachukua mali zetu, akapora, akachukua watumwa, wakakusanywa, wakajazwa kwenye majahazi, wakapelekwa mpaka Ulaya na Marekani, alikuwa Muislamu. Lakini leo tunafundishwa kwa Waislamu ndio kazi yao utumwa. Katizameni wale ndugu zetu weusi waliokuwa Uingereza, waliokuwa Marekani, waliokuwa wapi, wamefikaje kule? Walichukuliwa na nani? Na Waislamu. Yule Christopher Columbus mwenyewe alichukua watumwa katika Wahindi wekundu zaidi ya 500. Alipowafikisha tu nchi ya Hispania, malkia wa Hispania akawakataa, akamwambia warudishe, utachafua Ukristo. Lakini hakuwa Muislamu, ndugu zangu. Kwa hivyo tunaposherehekea maulidi ya Mtume tunatangaza amani, tunatangaza upole, tunatangaza huruma ya Bwana Mtume. Tunatangaza kwamba mabavu na nguvu havijengi, na Uislamu sio dini ya mabavu. Kwa hivyo ukatili wote uliowahi kufanyika duniani, pakauliwa watu wengi sana duniani, asilimia kubwa ya waliofanya hayo ni watu ambao leo hii wanatufundisha ustaarabu. Wanataka wawe walimu wetu wa kutufundisha maadili na maisha mazuri. Tuko hapa kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dunia leo hii inatufundisha kwamba nguvu na mabavu zina gharama kubwa na hazijengi. Upole, huruma na mapenzi vinaweza kujenga na kuleta ushawishi mkubwa zaidi. Wenyewe wanaita soft power, nguvu laini, alquwatu naima, ndivyo ambavyo vinaweza kushawishi zaidi kuliko kutumia mabavu. Na hivi ndivyo Mtume alivyotufunza, innakum lan tasau nnasa bi amwalikum, hata mali haina ushawishi kama tabia njema, kama maadili. Nataka tuelewe kwamba Mtume anatufundisha kwamba njia nzuri ya kumlea mwanao nyumbani sio kwa kuwa mkali na kumpiga. Katika karne ya 15 16 aliibuka Ulaya mtu anaitwa Niccolo Machiavelli. Anaamini kwamba kiongozi mwenye kuogopwa ni bora kuliko kiongozi anayependwa. Uislamu unasema hapana, kiongozi anayependwa ni bora kuliko anayeogopwa. Unaweza ukamuongoza mwanao, ewe mama, kwa mapenzi akakusikiliza zaidi kuliko kukuogopa yule mwanao. Akikuogopa hatakuwa ni mtiifu wa kweli kwako. Zile zama za wakina mama kukasirika, akachukua kiatu akampiga nacho mtoto, kifuu cha nazi akamrushia, mara nyingine hata kisu akamrushia. Hizo zama zimepitwa na wakati. Mtume alizifuta siku nyingi. Mtume hajawahi kupiga mke wake, hajawahi kumpiga mwanaye, hajawahi kumpiga yoyote. Bwana Mtume wala hajawahi kumtukana yoyote. Mmoja katika wajukuu za Mtume anasema hivi, lau kama mtu angekuja katika sikio langu la kulia akanitukana, kisha akageuka akaja katika sikio la kushoto akaniomba msamaha, ningemsamehe. Haya, mimi na wewe tutamsubiri azunguke aje katika sikio la pili. Kwa hivyo tujifunze, wewe mwalimu wa madrasa, kwamba watoto wako wa madrasa wanaweza kukusikia zaidi na kusoma zaidi ukiwapenda, wakiona mapenzi kwako kuliko wakikuogopa. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Mama kuanzia leo hii kwa kupitia maulidi hii azuie mkono wake kumpiga mtoto, sio suluhisho. Kumtukana mtoto sio sawasawa. Mtume hajatufunza namna hiyo. Mtume katufunza kupitia Qur'ani, hata wale ambao sio Waislamu tusiwatukane na wala tusitukane miungu yao. Hivyo ndivyo Mtume ameshinda, na sisi tunataka tushinde katika dunia hii.
Tusishinde kibabe. Wanataka wasiokuwa Waislamu waone huruma na upole wetu. Jirani yako asione ukatili wako, aone huruma na upole wako, utamshawishi. Hadithi inasema kunu zainan lana wala takunu shaynan alaina, kuweni pambo kwetu, msiwe ni sababu ya sisi kuchafuka, sisi nyumba ya Mtume. Uislamu tusiuchafue kwa tabia zetu. Kuna watu wakiona tabia za Muislamu wanasema ndio Uislamu. Tuupambe Uislamu, tumpambe Mtume kupitia tabia zetu. Hiyo ndio risala ya Maulid, na hivi ndivyo Mtume anavyotufunza. Ndugu zangu, muda wetu hautoshi, lakini nataka niseme kwamba kauli mbiu iliyotamkwa hapa na wenzetu ya Maulidi hii kwamba elimu kwa vijana ndio msingi wa taifa bora. Mimi naongeza kusema kwamba mama aliyesoma na baba aliyesoma ndio walezi wazuri, kwa sababu anaweza kujua kwamba hii TV hapa kitu gani cha kutizama, kitu gani si cha kufaa kutizama, kwa sababu